Akizungumza katika mbio za nyika maarufu kama Elimu Cross Country zilizofanyika kwenye uwanja wa Mnazi Mmoja, mkurugenzi idara ya michezo na utamaduni, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ahmed Abdallah Musa amesema mashindano haya yatapelekea kujenga afya za watoto hao na kuangalia vipaji ambavyo wapo navyo ili wapate kuviendeleza.
Watoto wetu hawa wa msingi na sekondari wa jinsia zote wanashiriki hapa. Lengo hasa kwanza ni kuangalia vipaji kwa watoto wetu, lakini tunaona wingi wa watoto ambao wameshiriki leo hapa pamoja na vipaji, lakini pia watoto wamepata kujenga afya zao. Watoto hawa ni kuweza kuona na kuweza kuteua vile vipaji ili tuweze kuviendeleza sasa kama tunavyofanya kawaida katika miaka yote. Lakini watoto hawa hawa ndio ambao wataweza kushiriki mashindano mbalimbali ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kwa hiyo tumekuwa nao leo hapa, tutakuwa nao hapa msingi na sekondari ili tuweze kuona uwezo wao katika mbio hizi za nyika.
Meneja wa benki ya CRDB tawi la Michezani Mall, Ahmad Abubakari, amesema wazazi wana wajibu wa kuelimisha watoto wao katika kuchangamkia fursa za kimichezo.
Kama ule msemo wetu wa Kiswahili unasema kwamba samaki mkunje bado akiwa mbichi, akiwa mkavu hakunjiki tena. Vivyo hivyo ndio ambavyo inatakiwa wizara na serikali kwa ujumla iendelee kusisitiza michezo katika mashule yetu, hususan yale ya msingi pamoja na sekondari, kwani huko ndiko ambapo vipaji vinaanza, vinakuwa ndipo ambapo chimbuko la vipaji vya hawa vijana wetu.
Nao wanafunzi walioshiriki mchezo huo wamesema wamefarijika na kujenga miili yao kupitia michezo.
Kwa majina naitwa Zuleha Masud Hatib, natokea skuli ya Kwarara Msingi. Na wasia wenzangu, mchezo huu ni mzuri sana hasa kwa wanafunzi. Na wasia wenzangu, mcheze mchezo huu mwaka na kila mwaka.
Jina langu Ali, nimetokea nafasi ya pili skuli ya Kigunda. Mashindano mazuri.
Jina langu naitwa Dirisa Adibu, mimi ndo nilotokea mshindi wa kwanza katika wanafunzi wa msingi. Mwalimu wangu amenifundisha vizuri, nafurahi kutokea mshindi wa kwanza. Mashindano yalikuwa ni mazuri sana.
Jumla ya skuli 20 zilishiriki mashindano hayo kwa ngazi za msingi na sekondari, huku skuli ya Kidunda ikiongoza kupata zawadi nyingi kufuatia wanafunzi wake kufanya vizuri.